Na zaidi tunakupongeza na kukushukuru pale ulipoturizia kutaka kutupatia ghorofa jengine pale Madungu. Mheshimiwa, kwa kweli roho yangu imefarijika sana kwamba licha ya ghorofa hili na lile la Shamiani, lakini baada ya kukuomba la Madungu Primary ukasema nitawapa. Mheshimiwa, mimi sina cha kusema, lakini wanachake Chake walikuwa hawajanisikia kwa kipindi, kwa vile miradi yote inafunguliwa na mimi nikiwa nawakilisha sehemu ya Unguja kule. Naomba mheshimiwa niongeze tena dakika nyingine ili waweze kunisikia kidogo. Mheshimiwa, kwa kweli haya mambo ambao umetufanyia sambamba na mji wetu kwamba umo katika mpango wa miji mikongwe kuimarishwa, kuna moja tu mheshimiwa nataka nikuombe. Tuna barabara yetu ambayo tumeijenga wanachake Chake wenyewe. Barabara hiyo ni shortcut. Ukitaka kuja Chake kama unatokea Wawi unazunguka karibu kilomita 5. Lakini kwa juhudi za wanachake Chake kuunganisha nguvu, tuna barabara shortcut ya kilomita 1.5. Mheshimiwa, ikikupendeza hiyo, tunaomba sana mheshimiwa, hiyo utuwekee lami. Mheshimiwa RC, naona RC subiri kidogo, mzee kashakubali. Mheshimiwa, kuna mtaro kadogo hapo chini, mwakilishi kafanya kwa nguvu pamoja na kushirikiana na halmashauri yetu ya jiji la Chake Chake. Mheshimiwa, ikinyesha mvua hapo Shamiani kuja Mtoni kuna tatizo kubwa sana na kuna miporomoko mikubwa. Kwa hiyo bado kama kipande cha mita 100 tu mheshimiwa, na hichi ikikupendeza tunaomba msaada wako wana Chake Chake. Kwenye barabara hatuongei, tunajua barabara za mjini zimo ndani ya mpango. Tatizo ni subra na muda tu, wana Chake Chake. Kwenye hili msije mkamdai Dr. Hussein. Hili mimi wakati nalijua mpango wake, naomba mulistahamilie tu. Lakini mheshimiwa, kwa kumalizia, ili mheshimiwa mbunge atakuja kuendelea, tunashukurani sana kuturizia kwamba tutengeneze plani ya mji mwingine kule Kopole. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rahma, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi, kalipokea kwa mikono miwili na tunaendelea kulifanyia kazi. Najua punde tu tayari kule kutamalizwa kupimwa ili wanachake Chake wapate makazi bora. Lakini mheshimiwa, kuna kilio kidogo waliomba wanachake Chake, wanasema ni jirani yao hapa unapokaa hapa Pagali kule, waliomba waekewe alama mwisho wa maeneo yale ili wajue wasonge hadi wapi. Lakini vile vile kwa kutokezea hapa chini kuingia Pondeani, mheshimiwa, tunaomba sana hichi kibarabara kupata fusi tu kwa kipindi hichi ambapo serikali ina mpango wa mji wa Chake Chake.
Na salamu za wananchi wa Chake Chake. Wananchi wa Chake Chake kwanza wanataka kukushukuru, kwa wema uliowafanyia katika jimbo ambalo limepata faida ya miaka yako mitano hii. Mheshimiwa, sisi watu wa Chake Chake tunatembea kifua mbele. Sisi tumepata tanki la lita milioni 1 liko maeneo ya Chanjani. Sisi ni wanufaika wa ghorofa hili na mengine mawili umesema yanakuja, skuli ya Shamiani na skuli ya Madungu. Sisi ni wanufaika wa nyumba za maendeleo zinazojengwa na mpango wako ujenzi wa nyumba za maendeleo mijini. Chake Chake zimejengwa eneo la Barclays. Sisi ni wanufaika wa parking iliyojengwa eneo la Tibirinzi. Mheshimiwa, sisi ni wanufaika wa soko la wajasiriamali lililopo hapa Mchakaini. Tunataka nini tena mheshimiwa? Wananchi wa Chake Chake wanakupongeza na kukushukuru sana kwa wema wako uliowafanyia. Tunachokulipa mheshimiwa, uchache wa shukrani yetu ni kukuombea dua, uendelee kuwa na afya mzima, Mungu aendelee kukuweka ili uendelee kututumikia. Na wingi wa shukrani zetu ni kukulipa kura itakapofika Oktoba mwaka huu mheshimiwa. Waswahili wanasema mheshimiwa, mgeni njoo mwenyeji apone. Kija hapa mheshimiwa, hatuochi kukuomba kwa sababu wananchi hawa wametutuma tukuambie kwamba nyongeza yaliyosema mwakilishi wangu, yale aliyoomba, tunaendelea kukuomba mheshimiwa, wakati wa mji wa Kopole ukiendelea kujengwa, Tuna eneo la kata lina mikadaa mheshimiwa, lile ndio ideal place ambayo Chake Chake kama tutafanya reclamation tutaijaza kupata eneo la stendi kubwa, tutapata eneo la kujenga soko kubwa. Kwa hiyo ujenzi wa mji wa Kopole ukija, michoro yake iendane na sambamba na kuliconvert eneo la kata kuwa eneo la matumizi ya binadamu baada ya sasa hivi lilivyo vile. Hilo ni ombi wamenituma nililete kwako Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nanong'onezana na contractor pale Mwinyi, akaniambia Mheshimiwa mbunge, msisitize Mheshimiwa Rais akikubali leo hapa, mimi nayavunja yale majengo yote. Kwa bajeti ya mwaka 2024/25 tunajenga ghorofa zaidi ya hizi tulizojenga. Kwa muonekano mheshimiwa, kwa sababu tushapata jambo jipya, tunakuomba ulizie jambo hilo, Mwinyi aingie kazini, tujenge hapo pale nalo jengo jipya. Mungu akitujalia atakulipa. Mimi ni mbunge wako mheshimiwa, na mbunge wa watu wa Chake Chake, ni zao la shule hii. Nimesoma hapa mheshimiwa, nimesoma darasa la kwanza na wale pale wote ni walimu wangu, wapo mpaka leo wale. Kwa hiyo moja katika vitu ninavyojivunia Mheshimiwa Rais, mimi ni zao la shule hii. Leo umetufanyia makubwa, hatuna cha kukulipa, tunakupongeza sana. Mungu akujalie kila laheri, na tutakapofika Oktoba 25 tutapita nyumba kwa nyumba kukuombea kura. Mheshimiwa, pia nina salamu za madiwani wangu wote wawili wapo na wanakupongeza sana na wanakushukuru sana.
Mbunge na mwakilishi wametoa maombi hapa. Moja ni barabara hii inayotoka Wawi kuja huku Chake, mtaro aliozungumzia Mheshimiwa Kaduara hapa, stendi aliyezungumzia mbunge, na swala la kuwa na skuli mpya hapa. Sasa wanasema kwamba tukitoa kauli leo basi skuli inaweza ikaanza kujengwa mara moja hapa na Mwinyi Contractors. Nataka niseme hivi kwamba kwanza tuwashukuru wakandarasi wetu kwa kazi nzuri wanaoifanya. Lakini pili nawashukuru kwa sababu tumetengeneza mazingira ambayo makandarasi huwa wanaanza kazi kabla hatujawalipa. Hata katika hizi zilizopita tuliwaambia nyie anzeni tu, fedha zikija tutakulipeni. Wakaingia kazini, kazi ikafanyika. Kwa kweli nawashukuru sana. Kwa hivyo leo wanaposema hapa tupe kauli tuanze, mimi nawaamini kwamba wanaweza kuanza. Kwa hiyo tutakaa na Wizara ya Elimu ili tulione hili jinsi gani tutalifanya. Lakini nataka nikwambieni kwa idadi ya wanafunzi iliyotajwa hapa, nyinyi hapa mnastahili kuwa na ghorofa nyingine, haina shaka.
Mkasi utapotea.
Kwa hivyo ndugu zangu, ombi nimelipokea, tutalifanyia kazi ili tuweze kupata skuli mpya hapa nzuri kwa ajili ya wanafunzi wengi mno walioko hapa waweze kusoma katika mazingira mazuri. Lakini haya mengine aliyoyataja mwakilishi, nataka nikubaliane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapana kuomba barabara za vifusi. Sisi hatujengi barabara za vifusi, sisi tunajenga barabara za lami. Vifusi vimepitwa na wakati. Ukiweka kifusi baada ya mvua, kifusi huna na pesa ulioweka pale haipo. Kwa hiyo kila pahali sasa hivi ni barabara za lami tu.
Aliyepewa kipaji kwa uwezo arabuka. Aliyepewa kipaji kwa uwezo arabuka.
Alafu wazo alilolitoa mbunge la kuwa na stendi ya kisasa, kuwa na soko la kisasa, lakini kupata ardhi kwa kufanya reclamation, nadhani ni wazo zuri sana. Lazima tufike sehemu tuje na mambo mapya. Kule Unguja tumejenga masoko ya kisasa mazuri sana. Natamani tuyaone masoko kama yale hapa Pemba, na hatuna sababu kwa nini tusijenge.
Cha msingi tuwe tuna mawazo, tuwe tuna maono, tutengeneze sehemu nzuri kama hizi, vituo vya kisasa vya mabasi pamoja na masoko ya uhakika. Kwa hivyo nakubaliana na wewe mwakilishi, tutashirikiana katika kulifanikisha.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.